People with disabilities in Kakamega County have asked the government to streamline Taifa Care to enable them access health services without too many challenges. Speaking during the commemoration of World Disability Day, Kakamega County Disability Caucus Secretary General Catherine Shiundu said the transition from NHIF to SHIF is not smooth enough, and this has left gaps that are affecting people with disabilities. She specifically noted that those seeking reproductive health services are now reverting back to traditional birth attendants, yet sensitization was done by the caucus and that enabled the majority to deliver in hospitals.
Wakati tunapo miss katika planning table, pia tuna miss katika development issues. Kwa hivyo siku ya leo ujumbe ambao tunatoa katika communities zetu ni ya kwamba walemavu wapatiwe nafasi, na kwa muda tumekuwa tukisema ya kwamba tupatiwe nafasi, lakini sasa tumebadilisha na kusema walemavu, leo ni mwamko mpya, walemavu tumetoka katika kuwania nafasi mbalimbali, kutokea tu hata kwa ile kamati ya hospitali, kutokea kwa kamati ya shule, walemavu tutakuwa katika hizo nafasi.
Ningeomba tu ya kwamba tupate civic education kutoka kwa serikali kuu, ikuje chini ielezee mwananchi kinaganaga vizuri, tueleweke ama tuelezewe, tuelewe vizuri sana jinsi Taifa Care itafanya kazi, kwa sababu watu walikuwa wamezoea NHIF na vile imetoka hiyo transition haikuwa smooth. Hiyo transition ilikuwa na so many gaps. Government iaddress hizo gaps na wakuje kufanya civic education.